Ni umbali wa kilomita 150 nje ya jiji la Dar es Salaam katika bandari ya Nyamisati ndiko inakodaiwa kutelekezwa meli hiyo kwa zaidi ya miezi miwili, huku mabaharia wake 11 wakidai stahiki zao. Niliposimama hapa ni lango dogo la kuingia bandari ya Nyamisati iliyoko mkoani Pwani, na nimefika hapa kwa ajili ya kuzungumza masuala kadha kuhusiana na meli ambayo inadaiwa kwamba imetelekezwa hapa. Meli yenyewe ni ya uvuvi ambayo inajulikana kama meli ya Shihana, na tumefika kwa ajili ya kuzungumza na mabaharia ambao wapo katika meli hiyo, na madai makubwa ni suala la kwamba wameamua kutelekeza meli hii hapa kutokana na sababu mbili: moja, ubovu wa meli yenyewe na pia kuto kupata stahiki zao kwa wakati. Na tumezungumza nao, wameeleza kinaga ubaga juu ya swala ya madai ya stahiki zao.
Sisi tumetelekezwa hapa Nyamisati na matajiri zetu bila huduma yoyote. Kwa hiyo si tupo tu, hatujui kama lini hii huduma sisi itatufikia. Hii meli iliharibika. Iliharibika wakati tuko Smaya. Na tatizo kubwa iliharibika kwanza, kwa sababu kwanza hii meli kwanza siwezi kusema imeharibika. Hii meli ilikuwa mbovu tokea tunatoka Bagamoyo tunakwenda baharini. Hii meli tunatoka Bagamoyo, hii meli navigation zote hazifanyi kazi. Kitu sababu sio mtaalamu wa meli. Wale wakisikia mtaalamu wa meli watajua. Tulitoa taarifa TASAC kwa baba na meli mbona niko unsafety. Unaona? Hii meli ni hatari. Akaja kule Kilwa kuna mtu mmoja anaitwa Gaddafi kutoka nani, akaja pale. Baada ya kuja pale kweli akaichunguza ile meli yote jinsi ilivyo, tukampeka mpaka store ya chakula. Kwa sababu si chakula chetu tunapata vipi ujue? Yaani tukishavua samaki, wale uza samaki ndio wanatuletea chakula, tunabadilishana kwa samaki. Wakati utaratibu huko hivyo.
Mkataba ukoje?
Yaani mkataba ukiusoma unambeba tajiri, lakini sisi tuliangalia pointi zetu tatu kwamba utalipwa mshahara kwa wakati, tutaletewa chakula na huduma za afya. Unaona? Lakini tunashangaa kwamba hivi vitu vyote hawa jamaa hawavitimizi.
Na nyie mkataba mliingia lini na mshahara mnadai ya muda gani hasa?
Sisi mkataba tumeingia tarehe 1 mwezi wa 5. Tarehe 1 mwezi wa 5 tumeingia mkataba na hii kampuni, lakini mpaka hivi tunavyozungumza na wewe sisi hatujalipwa mshahara. Zaidi katika hii miezi 6 yote. Yaani hela nusu nusu tuliopewa ni 220,000. Sisi tumeathirika, mimi sio mwili wangu.
Na jumla yenu wote mko wangapi?
Sisi mabaharia katika hii chombo tulikuwa 23. Tulikuwa 23 katika hii chombo. Lakini sasa kutokana na haya matatizo ambayo yapo, kuna wengine unajua wameshindwa kuvumilia, wameondoka, au sio bwana? Kuna wengine wanaenda wanarudi. Lakini sasa hivi tumebakia humu ndani, tumebakia watu 9.
Bosi wenu aliwahi kuja hapa hata siku moja baada ya nyie kufika hapa Nyamisati?
Huyo mkurugenzi hajawahi kufika hapa. Alikuja huyo anaitwa Saidi Malembela. Huyo Saidi Malembela ndo manager huyo, alikuja. Anakuja anatuambia kwamba atupe kipindi kile, alisema kwamba atupa laki mbili mbili. Kwa sababu mle mishahara ina renki. Unajua mishahara ina renki. Unajua kuna renki ambayo mtu wa chini kabisa, katika renki ya mtu wa chini kabisa anadai karibu ni milioni 4 hivi na laki mbili na tatu. Unaona? Sasa kwa muda wote miezi 6 baada ya mishahara pamoja na provision ya chakula. Kasi bwana laki mbili hatuchukui, hata akisema milioni 2 hatuchukui. Sisi tutaangalia hatima yetu itakavyokuwa, labda tufe. Sisi kutoka melini tufe, sawa, au tupe haki zetu.
Wakala wa huduma za meli Tanzania TASAC wanatupiwa lawama pia kwa kuchelewa kushughulikia madai ya mabaharia hao. Gadavi Chambo ni afisa mwandamizi kaguzi za meli.
TASAC tunavyofahamu, mabaharia walikuwa 14 ambao wamesaini katika crew article. Crew article ni document ambayo ni kama mkataba ambao sisi sasa tunaufahamu rasmi kwamba hawa watu wanafanya kazi katika meli hii na wameingia tarehe hii, na siku ya kuja kusign off maana yake ndio itakuwa mwisho wa ule mkataba. Lakini ile crew article huwa tunawaandika wale wahusika wakiwa na mikataba yao. Sisi huwa tunaipitia ile mikataba kuangalia kama inaridhisha. Kadiri ninavyofahamu ni kwamba mabaharia walikuwa 14 na walianza kazi mwezi wa 5 katikati hapo, sina hakika sana, imefika mwezi wa 7 ile meli iliripotiwa kwamba ina matatizo. Kwa hiyo tulienda kuikagua na kweli tukakuta kwamba ina matatizo, tukaizuia isiendelee kufanya kazi, na kulikuwa kuna madai ya mshahara wa mwezi mmoja ambao vile vile walikubaliana kwamba watalipana, na hivi karibuni walikuja wakalipana. Mabaharia 11 walikuwa wamekuja hapo ofisini, wale wengine watatu waliobaki Hatukuwaona. Kwa hiyo issue ya kwamba kuna mabaharia wengine ambao wanadaiwa, TASAC haifahamu.
Hata hivyo, mmoja wa mabaharia hao wamedokeza Azam News kuwa muda mfupi uliopita kuwa wamepewa wito wa mkutano baina yao na mwajiri wao. Upendo Michael, Azam News, Pwani.